Jina anaitwa Doris Mlenge, ni afisa masoko kutoka UTT AMIS, ambapo lengo ni kuweza kutoa elimu kwa wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, hata wamama wa nyumbani, vikoba, taasisi, wizara na sehemu mbalimbali. Lengo ni kuweza kumwelekeza na ajenge mazingira ya kuweza kuwekeza na wala asiweke, kwa maana ya kwamba wengi wanachanganya kati ya kuweka na kuwekeza. Ukiweka fedha yako mwisho wa siku utaikuta kama ilivyo, lakini fedha yako ukiwekeza UTT inaongezeka. Na katika uwekezaji huu ambao sisi tunaofanya ni kuweza kumfanya pia Mtanzania aweze kuinua uchumi wake binafsi na kuweza kusaidia katika mchango wa kuweza kukuza uchumi wa kitaifa. UTT AMIS tumejipanga kuweza kutoa elimu ya uwekezaji kwa mkulima, hasa anapoweza kuuza mazao yake, ile faida anayoipata asiweke, bali ailete UTT aiwekeze, kwa maana ya kwamba itamzalishia na kumtengenezea faida. Alafu katika msimu ujao aweze kuja kutoa hiyo fedha ikiwa na faida, aweze kuandaa shamba lake pasipo kukopa kwa stresi. Kwa yule ambaye ni mfugaji pia aweze kutawanya hela yake. Katika ufugaji kuna aina nyingi, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuweza kuuza mifugo yake. Kwa wavuvi vivyo hivyo, kwa maana ya kwamba kuna changamoto nyingi katika masuala ya baharini na ziwani. Tunamshauri fedha yake ajenge mazingira ya kujiwekezea, kwa sababu kuna wakati hata ile nguvu ya kuweza kuvua samaki itaweza kuondoka. Jenga mazingira ya kuweza kuwekeza katika msimu wa kati, wa muda mrefu na muda mfupi, kwa sababu
Kwa majina naitwa Lydia Godwin, ni mfanyakazi kutoka UTT AMIS. Elimu ya uwekezaji na kuweza kuonesha umuhimu wa kuweza kuweka akiba, lakini akiba zao hazitobaki kama jinsi walivyoziweka. Akiba zao zitaenda kutengeneza faida shindani kupitia mifuko yetu sita ya uwekezaji wa pamoja. Hapo mkulima huyu na mfugaji huyu anaweza kuwekeza pesa yake kwenye mfuko wa UTT AMIS, lakini pia tutampa fursa ya kuweza kuweka na kuweza kuchukua pesa yake muda wowote.
Majina anaitwa Julius Mwafu, afisa kutoka UTT AMIS, kuwataka wakulima wote Mbeya na mikoa jirani kuja hapa kupata elimu ya uwekezaji, na tuko na mifuko tofauti tofauti. Tuko na mfuko unaitwa Ukwasi ambao lengo lake ni kuweka pesa kwa kipindi kifupi, na kwa wakulima inasaidia hasa pindi atakapoanza mavuno kilimo chake, atakuwa amejiwekea akiba kwa kipindi hicho na anaweza kutoa pesa muda wowote. Lakini tuna mfuko wa bondi ambao unamsaidia mstaafu ambaye muda wake umeisha wa kazi, wenyewe unaanza na chini tu isipungue 50,000, lakini pia unaweza kuweka milioni 10 na kuendelea, itakupelekea faida benki kila mwezi ukianza na hiyo milioni 10 na kuendelea.
Mimi ninaitwa Michael Sanga na ni mwenyeji wa Mbeya mjini, maeneo ya Uyole. Nimetembelea hapa nipata elimu nzuri, ukizingatia mimi pia ni mwekezaji, nimepata elimu ya uwekezaji bora zaidi. Mimi nimefungua mifuko miwili. Mfuko wa kwanza ni mfuko wa watoto, lakini mfuko wa pili ni mfuko wa kwangu mimi ambao ninayo malengo kadhaa ambao ninajua ndani ya miaka 10 nitakuwa niko mahali fulani pa maisha yangu. Wakati wengine wanategemea pension, mimi najua pension yangu nitaipata kutokea kwenye UTT AMIS. Mimi sio mfanyakazi wa serikali kama mwisho wa siku nipate pension. Mimi nimeamua kukaa hapa baada ya kupata elimu nzuri na kuanzishia kama mzazi, kuwatengenezea maono mazuri, kuto kutapanya fedha wakipata, lakini pia hoja wawe na vyanzo vingine vya kifedha kutokea kwenye mfuko wao wa muda. Ushauri wangu kwa vijana, wajifunze kutunza fedha zao kupitia mfuko hii. Mifuko hii ni mizuri kwa sababu ukatwi fedha kisha wekeza, alafu inakuletea faida angalau. Kwa hiyo kile unachokipata, hususan vijana, kile unachokipata wapunguze matumizi yao yasiyokuwa ya lazima, angalau wapeleke kipato chao kidogo kidogo, na lakini nakupa nidhamu ya kuheshimu kidogo unachokipata ili kikupelekee mahali ambapo una maono napo, lakini haviwezi kutokea from where alafu utajikuta huko fulani. Lazima ujipange kuweka kidogo kidogo, hatimaye uitwe mtu fulani wa mipango yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.